Za Migori. Nikanishusha Migori hapo muda wa saa 8 za usiku. Nikasema silali hapa, nikachapa miguu. Nilitembea mpaka Dodoma mjini muda wa siku 15 kutoka Migori. Wale wanaofahamu Migori, inawezekana hapa wako. Muda wa siku 15 nikafika Dodoma. Nikabuku.
Unakula nini tena?
Hivyo hivyo unapoona njaa, unapita kwenye kazi za watu na waomba chakula, unapewa. Wengine wanakataa hivyo hivyo, mara siku 2 wala kuli, hata siku 3 kuli, hivyo hivyo. Lakini ni kutumaini ya Mungu. Nakumbuka tena ilikuwa mwaka 90 na nilijaribu sana katika kanisa la Wasabato, lakini sikudumu. Sikuamini sana, nikaacha. Ilikuwa mwaka 90. Sasa nikamtumainia Mungu, Mungu atanifikisha. Nikabuku kwenye treni. Treni ilibeba kutoka Dodoma, nilipofika Manyoni nikakamatwa, nikapigwa chini.
Yaani ulipanda bila kuwa na hela.
Nilikuwa sina hela. Wala tiketi sikuwa nayo. Lakini nikasema hapa silali, nikachapa mguu. Ulipofika saa 4 za usiku nikafika Itiki. Nikachapa miguu mpaka Tabora. Tabora hapo nikakutana mwanajeshi mmoja baada ya mazungumzo, kwa sababu mnapofika kama hapo mnaweza mazungumzo na mwanajeshi alikuwa anakusikiliza. Kanijua kwamba huyu ni mtu wa matatizo, kanisaidia mpaka nyumbani. Kanipa hela ya kwenda mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tudumu katika agano, tusiliache agano.
Amina.